Sadaka ya pili.
Wanadamu tazama vitu walivyo navyo, hata uwe na magari ndugu yangu, lazima utakufa. Wanadamu tazama vitu walivyo navyo, hata uwe na magari ndugu yangu, lazima utakufa.
Wanadamu tazama vitu walivyo navyo, hata uwe na magari ndugu yangu, lazima utakufa. Wanadamu tazama vitu walivyo navyo.
Ninaomba nione Roho wako akae pamoja. Ninaomba Bwana nione mkono wako, Roho wako akae. Ninaomba Bwana nione mkono wako, Roho wako akae. Ninaomba Bwana nione Roho wako
Baba mtakatifu mwema, Mungu wa mbinguni, Mfalme juu ya wafalme na Bwana wa mabwana, hakika wewe ni Mungu mkuu mwenye matendo makubwa. Watoto wako wa kiume na wa kike asubuhi ya leo Bwana umetukusanya na sisi tuko hemani mwako, e Mfalme, kukushukuru juu ya matendo yako makubwa na wema wako mwingi ambao umetutendea na kutufanyia bila ya kuwa na cha mfukoni wala cha mkononi, pengine cha kuweza kufidia kazi njema na nzuri ambayo umetutendea na kutufanyia. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, pokea sifa, heshima, Na utukufu juu ya kazi njema na kwa namna pekee Mungu ulivyotujalia kuendelea kuwepo katika uhai huu wa siku hii ya leo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, wewe Bwana uliwaponya wagonjwa, na wewe Mungu uliwahudumia wamama wajawazito, wametoa sifa na shukurani jinsi ambavyo matendo yako ni makubwa na jinsi ambavyo unawahudumia watu wako kila siku. Ee Bwana, ni nani Mungu mwingine anapaswa kushukuriwa? Ni wewe Bwana uishie na kutawala, Mungu wa uzima. Na sasa Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu juu ya kazi njema na nzuri Mungu ambaye umetutendea na kutufanyia. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mungu wa uzima, ambaye ni mfalme juu ya wafalme, na wala wewe Mungu hufananishwi na kitu cha aina yoyote. Matendo yako Mungu ni makubwa na huduma yako ni njema na nzuri. Wewe hufariji watu wanaondokewa na watu wao, ni kwa kuwa ni kazi ya mikono yako. Na sisi sote kama wasafiri tunaosafiri, tukisubiri kuitwa na kuito wako, tukitarajia kufika katika ufalme wako wa mbinguni. Ee Bwana, asubuhi ya leo Baba yetu na Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu juu ya matendo makubwa ambayo umetenda na kutufanyia. Na sasa Baba, tunayo mahitaji mbalimbali, tunahitaji uweze kutusaidia katika safari hii ya kuja kwako mbinguni. Tutie nguvu na kutushika kwa mkono wako uliotukuka, tusiweze kuzama na kupotelea mbali, bali tukasimame katika neno lako la uzima. Yesu mfalme wa amani, Mungu mwema, endelea kutuhudumia sasa na neno lako lilivyo hata asubuhi ya leo Bwana, tunapoendelea katika ibada Yesu, tunaendelea kukukaribisha na kukualika katikati ya mioyo yetu Bwana, ukapate nafasi ukatufundisha kwa maneno yako ya uzima. Tulishike neno la leo, neno linalotufanya kwamba safari yetu iwe njema na nzuri. Ni nani Mungu mwingine anayeweza kutusaidia? Ni wewe Mungu naye itwa na kuitika na kusikiliza maombi yetu na dua zetu, na kisha tunapata kibali machoni pako Yesu na mfalme wa amani. Bariki kila tendo linalokwenda kutendeka mahali hapa, e Bwana. Tunapoendelea tunahitaji kuendelea na wewe, ndio maana tunakuita na kukualika ukatende na kuonekana sasa na mapenzi yako yalivyo. Yote Mungu nayaacha mikononi mwako na kukuamini kwa jina la mwanako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu sasa tuandae sadaka zetu, na niombe mwinjilisti Dogo ajaombe kabisa kwa ajili ya sadaka, au mwinjilisti Abednego Wilson. Na wakati huo Sayuni Kwaya watakuwa wanaimba wimbo mmoja, na baada ya hapo sadaka ya pili vijana kwaya watakuletea wimbo mmoja.
Naomba tusimame tuombee matoleo. Shika sadaka yako ili tuombe kwa ajili ya matoleo. Simama, shika sadaka yako tuombe. Mwenyezi Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe uliyetukubali asubuhi ya leo kuwepo, na ndiyo maana tunakutukuza na kuheshimu kwa kipindi hiki kizuri ambacho umetupatia. Neno lako limetuhimiza juu ya kukutolea wewe, si kwa sababu ya jambo jingine, lakini kwa sababu ya kuonesha shukrani mbele zako kwa matendo makuu ambayo umeyafanya katika maisha yetu yote. Na kwa kadiri ambavyo umetubariki, kila mmoja amekuja hemani mwako akiwa na kitu mkononi mwake, e Bwana. Na wewe umesema katika neno lako, hupokea kile ambacho kinachotoka mikononi mwa watu wako. Kwanza tunakushukuru kwa ukombozi wako uliofanya pale msalabani. Kristo ulijitoa kwa upendo usiokuwa wa kawaida, na kwa upendo huo huo ndiyo maana nasi Bwana tumeinua mikono yetu na kunyosha mikono yetu kwa ajili ya kukutolea Mfalme, kwa sababu ya kazi njema ambayo imeifanya juu yetu. Tunajua wazi wiki nzima umekuwa pamoja na sisi, lakini umetusaidia katika kazi zetu mbalimbali, e Bwana.
Waliokuwa maofisini umekuwa pamoja nao, lakini waliokuwa katika shughuli mbalimbali za kibiashara umekuwa pamoja nao. Nasi Bwana tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukutukuza na kukusifu e Bwana. Tunaomba ubariki matoleo haya ambayo watu wako wanakutolea, kila mmoja anayesimama kukutolea kwa moyo. Neno lako linasema ya kwamba zipo baraka zinazofuatana pamoja na mtu anayekutolea kwa moyo wake na kwa moyo wa kupenda. Achilia neema na baraka katika maisha ya watu wako e Bwana, wanapokutolea Mungu. Wengine wana mahitaji mbalimbali e Bwana, lakini kwa sababu ya kuonesha upendo mkuu kwa kazi kubwa uliyoifanya juu ya maisha yao, na ndio maana wananyosha mkono kukutolea e Bwana. Naomba uwasaidie katika maisha yao, naomba uwasaidie katika changamoto zao. Inawezekana wengine ni wagonjwa, lakini kupitia sadaka hizi e Bwana ukakumbuke maisha yao e Bwana. Lakini inawezekana wengine wana uhitaji wokovu, maana tunamuona Kornelio alikuwa akikutolea sadaka, lakini kupitia sadaka ukajibu maombi yake, na wewe ukamwelekeza na kumwongoza njia njema ya wokovu. Asante kwa sababu asubuhi ya leo tutapata jambo jipya kupitia sadaka hii. Ibariki e Bwana, ikafanye kazi yako katika jina la Yesu, amen.
Sayuni Kwaya, karibuni kwa ajili ya wimbo mmoja, wakati huo tukitoa sadaka zetu.
Fanyieni Bwana shangwe, fanyieni Bwana shangwe, Mwimbieni Bwana tena kwa furaha, mwimbieni Bwana tena kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu, na kuabudu wewe.
Kuabudiwa mbinguni na duniani hapajawa na Mungu mwingine tena. Hata katika ibada ya leo hatuna Mungu mwingine tena ila wewe pekee ambaye umetupa neema tena ya kuwepo mbele zako. Madhabahu hii mtumwa wako anakwenda kusimama. Bwana, umeweka kitu ndani yake, umeweka maneno ya uzima kwa kanisa lako, umeweka maono kwa kanisa lako, umeweka maelekezo kwa kanisa lako. Bwana, umtumie, nasi tuko mbele zako, tuko tayari kupokea kile ambacho Bwana umekusudia kwa ajili yetu. Asante, sifa na kuabudu, mnaweza mkarudi kwenye sehemu yenu. Ninawakaribisha sana katika ibada hii. Wewe uliyekuwa umetoka kwa dharura uingie. Ibada zetu zinatazamwa na dunia nzima. Hata leo mtumishi wa Mungu anapokwenda kusimama, maneno haya hayatahubiriwa hapa tu Yerusalemu, yatahubiriwa katika nchi mbalimbali za Afrika na hata nje ya Afrika na dunia nzima. Hivyo kila atakayekutana na ujumbe kupitia mtumishi wa Mungu akutane na majibu ya Mungu. Na kwenda kumleta mtumishi wa Mungu sasa. Karibu mchungaji kwa ajili ya neno.
Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa kibali chake, kama alivyosema Mchungaji Ngusa, tulikuwa na vikao vya kitaifa vya kanisa letu la FPCT huko Dodoma, lakini kabla ya hapo pia mwezi wa tano, lile juma lililoishia na Jumapili ya tarehe 29 nilikuwa Mwanza, nilipata taarifa. Ilikuwa niwepo wakati ule, lakini ghafla nilipigiwa simu na ndugu wa Mwanza. Kulikuwa na huduma ya mkutano mkubwa wa Injili na semina ya watumishi na nikahitajika kwa huduma kule. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kukataa kwa sababu ya umuhimu wa ile nafasi ambayo nilipewa ya kusaidiana na watumishi kule. Lakini baada ya hapo tukawa Pentekoste kule Dodoma, na pengine wengine hawajapata majibu kwa nini hatujafanya mabarikizi ya watumishi wakati wa Pentekoste. Ni vizuri jambo hili nikalieleza kwa kifupi kabla sijaendelea. Utaratibu wa kanisa letu sasa hivi mnajua ya kwamba watumishi wanapotaka kubarikiwa lazima, kwa mfano mimi kama mchungaji kiongozi hapa najaza fomu ya wanaobarikiwa. Yale maisha yao ya wokovu na utumishi wao na ndoa zao na kila kitu na elimu yao. Na mimi sasa kule ninatoa recommendation yangu pale, kuna sehemu ya kujaza mchungaji kiongozi. Umewafahamu kwa muda gani hawa watu? Tunatoa kwa ushuhuda juu yao. Fomu hizo zinapelekwa kitaifa. Kuna kamati ya kubariki watumishi sasa hivi kitaifa. Hata kama natoka hapa Tabora, lazima jina lake lipelekwe taifani. Tulifanya hivyo, ile kamati ikakaa, lakini majibu yalichelewa kuja. Chelewa kabisa kuja, mpaka juzi kwenye hiki kikao ndio tukapata taarifa sasa ya majibu ambayo na yenyewe yanahitajika kufanyiwa kazi tena mambo fulani fulani. Kwa hiyo watumishi wetu wako vizuri tu, hawana kasoro, hawana tuhuma, lakini kuna mambo ya kimsingi ya kanisa letu ambayo ni ya muhimu sana, lazima wajiridhishe, kwa sababu mtu akishabarikiwa sio rahisi kuitoa hiyo mikono mlioibandika juu yake, itakuwa ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo kuna mambo ya kujiridhisha, lakini matokeo yatakuwa mazuri tu, lakini lazima utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo haikuwa rahisi sasa kuendelea kufanya sherehe ya kuwabariki wakati taifa halijasema kama wamekubaliwa kubarikiwa. Jamani, si imeeleweka watakatifu wa Yerusalemu? Najua walikuwa wameshaambia na marafiki zao na ndugu zao na nini, basi imekuwa hivyo. Tutakula huo wali siku nyingine, mambo yakikaa vizuri.
Jamani, Bwana asifiwe. Kikao chetu pia kimekuwa kizuri cha kitaifa, tumemaliza. Nilikuwa na mashaka kidogo kwa sababu baada ya vikao nilipewa jukumu na ofisi kuu yetu ya makao makuu ya jambo la kushughulikia ambalo nilikuwa nishughulikia na katibu mkuu au afisa utawala wa kanisa letu kitaifa. Kwa hiyo jana hiyo asubuhi tukaamkia huko tukashughulika, kwa neema ya Mungu tukamaliza mapema. Nikasema hii mapema hii maana yake ninaondoka. Kwa hiyo nikaondoka. Nimewakumbuka jamani, tupungiane mkono. Nimewakumbuka. Amen. Asante sana kuniombea kwa majukumu ya kazi ya Bwana, na nimerudi na leo niko hapa Yerusalemu. Naomba sasa tuendelee. Mwambie jirani yako, karibu sasa kwa mkate wa neno la Bwana wa leo. Alafu muulize, una Biblia lakini au umekuja mikono mitupu? Kama umekuja mikono mitupu, kwa nini? Tatizo ni nini? Haleluya! Haleluya! Somo letu la leo hapa FPCT Yerusalemu Tabora lina kichwa kinachosema usikate tamaa, endelea mbele kwa imani. Somo letu la neno la Bwana Jumapili ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 6 hapa FPCT Yerusalem Tabora lina kichwa kinachosema usikate tamaa, endelea mbele kwa imani. Kwa kuwa tuna utamaduni wa kuandika, kwa wale tunaoweza kuandika, kabla sijaendelea niwape mistari ya Biblia ambayo baadaye tunaweza kuisoma. Neno la Mungu ndio msingi wa kila kitu tunachokifanya cha kiroho. Tunajenga mafundisho, tunajenga mahubiri kwenye neno la Mungu, hayaelei mahali fulani. Msingi wa mahubiri yote, mafundisho ni neno la Bwana, Biblia. Kwa wale mnaoweza kuandika au kuweka kumbukumbu, andika Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Luka, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Andiko la pili, weka kumbukumbu yako katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26 hadi wa 30. Samueli wa kwanza 17, 26 mpaka 30. Andiko la tatu, Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Marko 10, 46 hadi 52. Baadaye tutasoma, tutaanzia lile andiko la Luka, lakini kwanza nataka nitoe utangulizi ufuatao kuhusu somo letu lenye kichwa kinachosema usikate tamaa, endelea mbele kwa imani. Ndugu zangu, mojawapo wa adui wa mafanikio ya kiroho na hata ya kimwili ni kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Huyu ni adui mbaya sana katika jamii, iwe kiroho, tunazungumzia kiroho au maisha ya kawaida. Kukata tamaa ni kitu kibaya, ni udhaifu mkubwa, na adui anautumia sana kukata tamaa. Mtu anaweza akawa na uwezo mkubwa wa kiakili, naweza kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, naweza kuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, lakini likadondoka jambo la kukatishwa tamaa mahali fulani, huwa linavuruga, huwa lina paralyze vitu vingi sana.
Kukata tamaa. Na hata tungezungumzia upande wa jeshi, wa kujilinda kama jeshi, kama tungezungumza upande huo, hata kama jeshi lina silaha kubwa, lina wataalamu wakubwa, akipatikana adui wa kuwakatisha tamaa, wakakata tamaa, yaani labda siri fulani zikavuja, wakapata habari ambazo zinaonyesha ya kwamba hata wakipigana hawawezi kufanikiwa kwa lolote lile, wakakata tamaa, adui atakuwa amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kukata tamaa ni kitu kibaya katika maisha, kwa sababu kukata tamaa hakuleti suluhisho lolote, isipokuwa kunamfanya mtu hata kama alikuwa kwenye nafasi fulani nzuri na Mungu alitarajia amtumie kwa jambo fulani, akikata tamaa, hata kama ana resources za namna mbalimbali, rasilimali za namna mbalimbali, mtu aliyekata tamaa unaweza ukakuta ana silaha ameilalia, lakini kwa sababu ya kukata tamaa unasema huyu giant naye amelala, mbona ana silaha mkononi mwake, mbona ana kitu kikubwa sana, ni giant, ni mtu mwenye uwezo. Lakini neno kukata tamaa linakufilisi kwenye mawazo, hata kwenye uwezo wa aina yoyote ile. Unakuwa kama mtu ambaye amepooza, una paralyze kwa sababu ya kukata tamaa. Mwambie jirani yako, kukata tamaa ni adui mkubwa katika maisha, na jawabu liko kwa Yesu. Mwambie hivi, shangilie Yesu, shangilie Yesu, usikate tamaa, endelea mbele kwa imani, endelea mbele kwa imani. Kwa hiyo mojawapo ya adui wa mafanikio ya mtu kiroho na kimwili ni kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Sasa Biblia ina mifano ya watu waliokutana na mazingira ya kukatishwa tamaa, lakini wakashinda ama wakafanikiwa kwa sababu walichagua kuendelea mbele kwa imani. Maamuzi yao yakawa ni kuendelea mbele, pamoja na haya yanayoendelea, naendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ifuatayo ni mifano sasa ya watu ambao walishinda hali ya kukata tamaa, watu ambao tutajifunza kwao, lakini somo kubwa ni kwa Yesu Kristo mwenyewe aliyepitia msukosuko wa kila namna, lakini akatoka mshindi pale msalabani. Lakini kuna watu ambao tutakwenda kuangalia. Fungua sasa Biblia yako katika Injili ya Luka, tuanze na huo mfano katika maandiko haya. Mfano mzuri sana. Luka 18, tuanze na mstari wa kwanza. Biblia inasema, huyu ni Yesu mwenyewe anautoa huu mfano, mwana wa Mungu mwenyewe, Mwokozi wa ulimwengu. Anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasifanye nini? Sikate tamaa. Aliwakataza sikate tamaa, muombe Mungu siku zote. Alafu akatoa mfano, mstari wa pili akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani. Kwa Kiswahili cha leo kulikuwa na hakimu. Ile kadhi kidogo ni Kiswahili cha siku nyingi. Palikuwa na hakimu katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu, huyu jamaa. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui yangu. Tafsiri zingine kwenye neno nipatie haki na adui yangu zinasema hivi ya kwamba Nitetee kwenye kesi yangu hii na adui yangu, naomba nitetee hakimu. Mstari wa 4, naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule hakimu dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjane aliyeomba utetezi wa hakimu kwa swala lake ambalo hapa halibainishwi dhidi ya adui yake, ili atetewe na huyo hakimu, alifanikiwa kwa kipengele kimoja: hakukata tamaa. Haleluya, haleluya! Hakukata tamaa. Alienda siku ya kwanza kwa hakimu, ambia, mheshimiwa hakimu, nina swala hili, akaliweka mezani kwake, ninaomba unitetee, kuna adui amenikalia vibaya, lakini ninyi mahakimu mnajua kuchanganua na kujua mwenye haki ni nani. Siku ya kwanza huyu mama anakwenda kwa hakimu, alikatishwa tamaa kabisa. Sijui alimwambia sina nafasi, lakini hakumsaidia, hakumsaidia. Na inawezekana yule hakimu maeneo yale, haya sasa ni fantasy yangu, ni mawazo yangu. Inawezekana labda maeneo yale alikuwa peke yake. Alikuwa hakimu wa maeneo peke yake. Maana kama wangekuwepo mahakimu wengine angesema amekataa huyu na kwenda kwa mwingine. Lakini mwanamke huyu akasema sawa, nimefika akaniambia hivi na hivi, lakini nikirudi nikitafakari naona huyu ndio wa kunisaidia. Siku ya pili tena hodi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili la kwenda mara kwa mara linazungumza juu ya uthabiti wa maamuzi na uthabiti wa imani kwa kile ambacho unataka Mungu akufanyie. Mwanamke huyu siku ya pili tena akamwambia, Mheshimiwa hakimu, ninyi si ndio mmesomea mambo haya? Bila shaka akajieleza, mimi ni mjane. Sasa msipotusaidia sisi wajane, nani atatusaidia sasa? Mama, nimesema sina nafasi, rudi. Yule mama akaondoka tena, ameinama, akarudi nyumbani kwake. Akaenda akatafakari tena, akasema swala hili ni la mahakimu, siwezi kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, hili linamfaa hakimu fulani mwenye jina fulani. Siku ya tatu huyo mwanamke huyo hapo tena, kama ni asubuhi kama ni mchana, Biblia haijasema, akampigia hodi tena, mpaka yule hakimu kama alikuwa na familia akawa anawaambia kwamba yule mama king'ang'anizi kaja tena. Kumbe ndiyo imani, kumbe ndio sio, kumbe ndio kutokata tamaa. Na mpaka Yesu anamtolea mfano, alijiridhisha kwamba huyu mama alipita kwenye kanuni za watu ambao hawakati tamaa, ambao akianzisha jambo analisimamia mpaka lifanikiwe, na mpaka analitolea mfano wa kuomba, muombe pasipo kukata tamaa siku zote. Mtu mwingine anaomba tu kwa muda mfupi anakata tamaa, anaacha. Mwingine anakutana na watu wanamwambia, umeomba muda gani? Huu ni mwaka wa pili, achana nayo. Kumbe muujiza wake ndio uko mlangoni pale, anakata tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa, muujiza wako umekaribia. Haleluya, muujiza wako uko mlangoni, usikate tamaa, usikatishwe tamaa. Mwanamke yule alitolewa mfano na Yesu. Siku nyingine tena yule mama yuko hapo, hodi, walishatambua na sauti yake, watoto wanamwambia baba, yule mama mjane kaja tena.
Safari hii akasema nitachoshwa ya kutosha, maana anaweza hata kuja usiku wa manane tumelala, itakuwa sasa balaa, tuachane na hii shida. Siku moja sasa wakakaa mezani. Yule mama alipoona hakimu ametulia amekaa mezani, akasema leo muujiza wangu ninaupokea. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Haya mama, nieleze shida yako. Akamweleza 1, 2, 3, ilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Kwa hiyo baba, naomba unisaidie. Yule mama alipomaliza, tayari yule hakimu, kwa sababu ni mwanasheria, ameshatambua shida iko wapi na ushauri ni nini. Akamshauri yule mama. Yule mama kwa ushauri ule ambao aliugharimia, alikwenda kwa kuto kukata tamaa, akatoka na jawabu yule mwanamke mjane. Na mfano huu Yesu anauleta kwetu kanisani kutuambia msikate tamaa, muombeni Mungu siku zote bila kuchoka, maana mbele kuna majawabu. Na inapotokea namna hii, huwa kunatokea mazingira mengi sana kwenye jambo ambalo mtu analingoja. Mimi nimepitia, pengine na wewe unapitia, na wengine wamepitia zaidi. Mazingira huwa yanajichanganya. Una jambo unamngoja Mungu, una jambo unamuomba Mungu, una jambo unatarajia, una jambo umelipanga. Mazingira yanatokea. Mazingira mengine huyasababishi wewe mwenyewe, wala walio karibu na wewe hawayasababishi, lakini yanasababishwa na watu wengine nje ambao wanakufahamu. Wanakuja wanakuambia, wewe umeng'ang'ania tu jambo hili, wenzako wanafanyaga na mbadala. Unaanza mibadala ambayo inakutoa kwenye kusudi la Mungu. Mwanamke huyu hakukuwa na mbadala, ni moja kwa moja, lazima shauri langu lisikilizwe nipate haki yangu. Baada ya muda mwanamke huyu alipata haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu ni mtetezi wetu. Katika kitabu cha Ayubu alisema kwamba Ayubu alisema, ninajua mtetezi wangu yu hai, na baada ya muda atasimama katika nchi. Baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, nitamuona kama alivyo. Ayubu alisema maneno ya namna hiyo. Mtetezi wetu yuko hai. Yesu Kristo yuko hai. Mtetezi wako mama yuko hai. Binti yangu, mtetezi wako yuko hai. Ni kweli siku zinakwenda, lakini nataka nikuletee mtetezi wako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anayejua mpaka hesabu ya nywele za kichwa chako. Hajui tu mambo machache, mpaka idadi ya nywele ambazo wewe huzijui anazifahamu. Mtetezi wako aliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ana jawabu lako. Jawabu lako linakuja. Msubiri Mungu wa mbinguni, ana jawabu la kwako. Usifanye haraka, watu wasikukatishe tamaa, wasikwambie umesubiri muda mrefu sana, umejaribu hapa na hapa, mbona hatujaona? Waambie muujiza wangu uko njiani. Yesu wangu ananijua, ananijua mpaka jina langu, msinipotoshe. Ninamngoja mtetezi wangu Yesu Kristo atatokea. Amen. Jamani, amina. Mtetezi wa kanisa la Yerusalemu Yesu Kristo yuko pamoja na sisi. Mtetezi wako kwenye familia yako yuko pamoja na wewe. Mtetezi wako kwenye ndoa yako yuko pamoja na wewe. Mtetezi wako kwa watoto wako yuko pamoja na wewe. Tumshangilie mtetezi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Usikate tamaa, muujiza wako unakuja. Endelea mbele, endelea kumngoja Bwana, endelea kuomba, endelea kushirikisha watu nao waamini, muombe, funga na kuomba, endelea mbele. Unasema nimejaribu biashara hii haijaenda, nikajaribu na pale haijaenda. Endelea kuomba na endelea kufanya biashara, usiache, endelea, ili mradi iwe ya haki. Endelea, baadaye Mungu atainua, ataikuza, ataikuza. Watu wengine hawataki kuanza na vitu vidogo, wanataka waanze na vitu vikubwa. Sasa ikiwa kidogo ukitaki, na Yesu alisema ukiwa kwa madogo unapata makubwa. Wewe unataka kuanza kwa formula ipi sasa? Anza pole pole, mwambie jirani yako anza pole pole, vitakuzwa na Mungu. Amina, amina.
Pole pole vitakuzwa na Mungu. Mungu atabariki maisha yako. Maana watu wengine hataki kuanza hata pole pole, anangoja kubwa, na hiyo kubwa sasa ndio hutaipata kwa sababu hutaki kufuata kanuni. Anza pole pole, anza kidogo kidogo, nenda kwa uaminifu, utaona utukufu wa Bwana. Mwanamke huyu mjane anatufundisha kutokata tamaa kunaleta majawabu ya maisha yetu. Haleluya. Mtu wa pili, mfano wa pili. Fungua Biblia yako katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 17. Kuna mfano mzuri sana hapo unaolenga kutuonyesha faida ya kutokata tamaa. Inaleta matokeo mazuri sana. Tumwangalie Daudi kidogo. Sura ya 17, tuanze na mstari ule wa 26 kama nilivyo wapa mkaandika. Kabla ya kusoma nieleze kidogo. Daudi anatumwa na baba yake Yese kwenda kupeleka chakula kwa ndugu zake wako vitani. Wafilisti wamejipanga huko, wanapigana, wanatukana jeshi la Israeli, anatukana na Mungu wa Israeli. Yese anamwambia kijana wake, hebu ukawaone ndugu zako, wachukulie na chakula kidogo, ukaone mambo yanavyoendelea. Daudi kama tunavyojua, wakati huo tayari alikuwa ameshapakwa mafuta na Nabii Samueli. Ukisoma sura ya 16 ya kitabu hiki hiki nilichokutajia, utakuta alishawekewa mafuta. Alitumwa Samueli kwenda kumtia mafuta. Yese alipoambiwa kwamba Samueli ametumwa kwa nyumba yake kutia mafuta mfalme, alifikiri wale wakubwa wakubwa wakina Eliabu na wakina nani, mpaka wakawa wanaletwa mmoja mmoja, wanapita mpaka wote wakaisha. Baadaye Samueli akauliza, una mtoto mwingine? Maana Daudi alikuwa anachunga kondoo porini kule. Ndipo Samueli akasema ni kuna mmoja anachunga kondoo. Akasema, Samueli akasema hivi, sitakaa mpaka huyo wa porini aitwe. Sitakaa. Maana katika wanao wote hao wanaonekana kama wakubwa, wenye afya, warefu, sijaona mtu ambaye amechaguliwa na Bwana, labda yule. Alipofika tu Daudi, Samueli alipomwona akasema huyu ndiye, akawekewa mafuta. Alipowekewa mafuta hakuingia kuwa mfalme wakati ule ule, akarudi kuchunga, lakini ana anointing tayari, ana mafuta juu yake. Sasa linatokea sasa hili janga, vita inatokea na Wafilisti. Daudi alishatiwa mafuta, lakini sasa hajaingia kazini rasmi. Hapo sasa anakwenda kujulikana kwamba kumbe Mungu amemchagua. Nafika sasa anaanza kuwauliza sasa, jamani, mambo yanaendeleaje? Wanamwambia kuna jamaa hapa anaitwa Goliathi, ametutukana kweli, anajiinua na anataka mtu mmoja atokee apigane. Maana ndio design ya vita hiyo. Haikuwa inapiganwa kwa jeshi lote kupigana. Alikuwa anapigana mtu mmoja anatangulia mbele, anawawakilisha, anakwenda mbele kule, alafu na jeshi lile linatoa mtu mmoja na wanakaa katikati pale. Sasa hawa wakipambana, mmoja akishinda mmeshinda, mkishindwa mmeshindwa wote. Si ndio? Sasa amekosekana wa kutokea. Israeli wanatukanwa, nani atokee? Hakuna. Daudi akafika. Alipofika akakuta Goliath anatukana Israeli. Akasema, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Maana yake asiye na agano na Yehova, mpaka anawatukana watu wa Mungu, mpaka anamtukana Mungu, na jeshi limekaa tu. Akauliza, hivi atafanywa nini ikitokea mtu anajitokeza kupigana na huyu Mfilisti? Kuna bonus yoyote? Ndio akaelezwa sasa bonus yenyewe. Hebu tusome sasa 26. Soma 26 mstari. Biblia inasema 17 Samueli wa kwanza mstari wa 26. Biblia inasema Daudi, tuko pamoja watakatifu wa Yerusalemu. Daudi akaongea na watu Waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Sikiliza sasa mstari wa 28. Hapo ndio tunafika kwenye kiini cha kusimama bila kukatishwa tamaa. Eliabu ambaye ni kaka yake sasa, mkubwa wake, naye Eliabu mkubwa wake, mkubwa wa nani sasa hapo? Wa Daudi. Alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Tu tuongeze 31. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Ninabaki kwenye ule mstari wa 29. Unasema, naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si ni neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, yaani kaka yake. Nifuateni sasa watu wa Mungu, niko kwenye pointi ya muhimu sana. Kaka yake watoka nitoke, wa uzao mmoja, anamwambia mdogo wake, wako vitani na vita vimepigana muda mrefu, wana siku kama 30 sasa wanatukanwa hapo, hakuna mtu anatokea, amejitokeza, yuko tayari. Sasa kaka yake anamwinukia mdogo wake, na vibaya zaidi anamwinukia, wako vitani, anamwambia wewe unaujua ubaya wa moyo wako. Kwa kweli alikuwa anasema uongo. Daudi ndiye aliteuliwa kati yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakuwa na moyo mbaya, maana Mungu ndiye aliyesema moyo wake unampendeza mpaka akatiwa mafuta na Bwana. Lakini kaka yake anasema na ujua ubaya wa moyo wako na umetoka ili utazame vita. Na Daudi anamwambia sasa, kaka yangu, si ni jambo kubwa hili, nimekosa nini sasa kuja kusaidia kwenye vita? Nataka niweke point hapo. Baada ya kuwa ameongea naye, wanajibizana ili asikatishwe tamaa. Mnitazame huku madhabahuni, wale ambao hamjaangalia sawa sawa, wanaongea namna hii. Alipoona ya kwamba hapa nitakatishwa tamaa, Daudi aligeuka akampa mgongo. Nataka nikwambie, mpe mgongo adui yako. Nasema tena, mpe mgongo adui yako kwa jina la Yesu. Mpe adui mgongo, asiendelee kukukatisha tamaa. Kuna watu wengine mmetolewa kwenye line, mmetolewa kwenye makusudi ya Mungu kwa sababu mmesikiliza maneno ya kukatisha tamaa ya watu. Daudi akasema, hapa nimedhamiria kuondoa aibu kwa Israeli, kaka usiendelee kunisemesha. Akawageukia watu wengine akauliza, mnaona mnaweza kunipa lamana zaidi. Akauliza, eti niambieni atafanywaje? Akamwambia hivyo hivyo ulivyoambiwa na wale wa kwanza, hivyo hivyo. Habari zikafika kwa mfalme. Mfalme, kuna mtu anataka kuokoa jahazi hapa. Haleluya! Watakatifu tumshangilie Bwana. Watu wanaotengeneza historia ni watu wasiokata tamaa, ni watu wajasiri, ni watu wanaothubutu. Endelea mbele, mwambie jirani yako, endelea mbele, usikate tamaa. Hata kwenye changamoto hiyo usikate tamaa, endelea mbele. Mtetezi wako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai atakupigania. Daudi akavuka mtihani wa kukatishwa tamaa na mtu gani? Mtu wa karibu wa nyumbani kwao kabisa. Punga mkono, punga mkono. Ninapohubiri haya maneno, ninapofundisha haya maneno, kuna watu mmeanza kurejea. Kuna rejea nyingi tu naziona katika ulimwengu wa roho. Mmekutana na vitu vingi vya kuwakatisha tamaa. Wengine kidogo mmetoka hata kwenye lengo kwa sababu unataka kuwapendezesha watu.
Sema ni mtu wa maana sana huyu, sitamwangusha. Mtu wa maana ameshakutoa kwenye lengo huyo. Sasa simama kwenye mstari, simama na Yesu Kristo, simama na mtetezi wako. Tunataka Goliati anguke, lazima Goliati aondoke, tuondokane na aibu. Ninajua mbele yako kuna magoliati kadhaa wanasimama, wanakukatisha tamaa. Kuna ndugu wengine hawako pamoja na wewe, wanakukatisha tamaa. Nilisikia moyoni nikuambie, endelea mbele, kwa sababu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yuko pamoja na wewe, utashinda. Baada ya Daudi kufaulu mtihani wa kutokatishwa tamaa na kaka yake, mfalme akapata habari, kaambiwa kuna kijana yuko tayari kuvolunteer, maana jeshi lote sasa limelala, halina cha kufanya, wote wameogopa. Lakini tuna kijana mmoja mchunga kondoo, unaonaje mfalme akileta? Anasema nileteni huyo mtu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yuko ikulu sasa. Daudi asingekanyaga ikulu kwa Sauli kama angekubaliana na kaka. Kweli kaka, ngoja kwa heshima na taadhima nirudi kuchunga kondoo. Wewe sio wa kurudi kuchunga kondoo, nenda mbele kwenye mapambano, Yesu anakuhitaji. Yule kijana akafika, alipomwangalia Sauli hivi anasema, kijana mwenyewe ndio huyu wewe. Akamwambia, wewe kijana, hebu sema kidogo. Akasema, mimi ndio Daudi. Nikupe tu ushuhuda kidogo mfalme, maana haya mambo yanaenda kimungu Mungu. Haya mambo yanaenda kimungu Mungu. Sura ya mtu mwenyewe na kimo haviendani na kwenda kupigana na Goliati. Hii lazima iwe kiroho kiroho hii. Ambia kijana, hebu sema, mimi mtumishi wako, wakati ninachunga kondoo wa baba yangu kule, akija simba nikiwa na kondoo kule machungani, mimi huwa ninawashika simba na mshika kidevu chake na mimi hapa kijana wako nimeua simba. Umeua simba? Akaanza kukaa mkao wa kusikiliza mfalme, maana sio kawaida, sio kawaida. Akaongeza ushuhuda mwingine, anasema sio hivyo tu, unawajua dubu wale dubu wakali wale, nawajua. Sasa mimi wale kwangu ni mboga, na wao walijaribu kukatisha, nimeshaua simba na dubu. Kwa hiyo huyu Mfilisti ni kazi ndogo sana. Aha, mfalme neno likamwingia vizuri, akasema kama ni hivi sasa, mimi nina silaha zangu hapa, unaonaje nikuazime hizi silaha zangu sasa utufanyie hii kazi? Akapokea lichapeo moja kubwa, alipoliweka kichwani hivi likafunika na macho, akasema hili siliwezi hili, sitamuona naye kumpiga. Akachukua liupanga refu Sauli, maana Sauli alikuwa mtu mrefu sana, na upanga ulikuwa unawekwa kwa kiunoni hapa kwenye mshipi. Alipoliweka hili liupanga Daudi linaenda linakokota mpaka chini hivi, akasema na hili na lenyewe siliwezi. Baadaye akamwambia mfalme, nina vifaa vyangu mwenyewe. Haleluya! Ninatembea na Mungu wa majeshi, nitakwenda kama nilivyo, lakini nakwenda na Mungu wa majeshi. Akamwambia basi nenda na hizo silaha zako. Alikuwa na kombeo. Habari hii mnaijua, inajulikana mpaka Sunday school hii. Kombeo na mawe matano laini, kaweka mfukoni, akachomoa tu moja moja tu, akaliweka kwenye kombeo. Yule Mfilisti akajiinua pale, anajiinua hivi, anamtukana, anamwambia wewe Daudi, wewe kijana mzuri tena mwekundu. Imeandikwa hivyo kabisa, kijana mwekundu, mzuri namna hii, wewe unatokea hapa kupigana na mimi leo, wewe utakuwa chakula cha ndege wa angani. Alafu linajiinua namna hii, najitutumua namna hii. Kadaudi kametulia tu, kakamwambia hivi, wewe unanijia kwa mafumo na mikuki na mambo kama hayo, mimi Daudi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliowatukana. Leo hii mambo yataharibika kwako. Akafikiri mzaha, akaweka lile jiwe. Alipoliweka jiwe kwenye kombeo, Biblia inasema kalilitupa lile jiwe huku kanakimbia, kanakutana naye namna.
Hii namna hii kakalifyatua. Lilipoachiliwa lile jiwe lililenga kwenye kipaji cha uso pale. Inasemekana kwamba zile helmet za wale mashujaa zilikuwaga na ka nani hapa. Sijui ndio kakutolea hewa, haijulikani, lakini likalenga pale pale. Nani ameweka hiyo shabaha yote? Mungu mwenyewe. Likaingia hapa, akasikia ti, akaenda juu, akaanguka chini. Daudi akakimbia, akachukua ule upanga wa Goliath mwenyewe, akaufuta kwenye ala, akamchinja kama anachinja kuku wa sikukuu. Kwa nini tusiongeze makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Mtetezi wako atawaaibisha adui zako. Usikate tamaa. Tunaye mtetezi mkuu wa maisha yetu. Adui zako wataaibika mbele zako. Usikate tamaa. Nasikia kukuambia usikate tamaa. Endelea, muujiza wako uko karibu. Sasa kioja kikaja, ikawa sherehe, wanashangilia, wanashangilia mpaka na wale jamaa kaka zake waliokuwa wamemwambia usiende, tunakujua kiburi chako. Sina wenyewe wakaingia kwenye kushangilia, kaingia kwenye kushangilia. Baadaye sasa ikaanza kuulizwa, hivi huyu aliyefanya hii kazi ni mtoto wa nani huyu? Kaanza kupeleleza, nani huyu, anatoka huko gani? Si haya haya Eliabu ndio akajitokeza kutoa introduction. Yanatokea sasa. Hilo jamaa lililosema na ujua moyo wako mbovu na kadhalika, ndio yanatokea kusema huyu bwana akanika mwana mdogo akalikofanya hii kazi. Si ulimkataa? Si ulimwambia arudi kuchunga kondoo wale wadogo? Nataka nikuambie hivi, miujiza anapoifanya Mungu, hata wanaokudharau watakuja kukuunga mkono baadaye. Sikate tamaa. Sikate tamaa. Kuna watu wanakudharau sasa hivi. Mungu atakapokuwa upande wako, Waswahili wanasema watapiga nini? Shangilia Yesu wanadada. Endelea mbele. Nasema neno la kiroho, endelea mbele. Kwa nini unakata tamaa haraka namna hiyo? Kuna waliopingwa. Tumemsoma yule mwanamke mjane yule. Alipingwa waziwazi kabisa. Lakini vile vile tunamsoma Daudi. Haikuwa mteremko, haikuwa tambarare, lakini alikataa. Sema haiwezekani, lazima tuondoe hii aibu. Kwa kusimama kwake, kwa kutokata tamaa kwake. Leo hii tunasoma Goliath aliangushwa chini kwa sababu kuna mtu hakukata tamaa wakati amekutana na vipingamizi. Binti zangu mlioko hapa, msikate tamaa. Yesu anawapenda. Yesu yuko karibu kukuletea muujiza. Vijana mlioko hapa, watumishi wenzangu, tunakutana na machangamoto ya kila namna. Huko kwenye nyumba, kwenye ndoa kuna machangamoto. Msikate tamaa, endeleeni mbele. Mtetezi Yesu Kristo yuko pamoja na sisi, atawavusha na hata wewe atakuvusha, hata kama ni mambo ya kiuchumi atakuvusha. Twende mfano wa tatu. Mko tayari kwa mfano wa tatu? Marko sura ya 10. Watu ambao hawakukubali kukatishwa tamaa na matokeo yakaonekana. Marko sura ya 10 tunakutana na habari mashuhuri sana inayojulikana kweli kweli, lakini ina sheheni kitu kimoja kizuri sana kinachohusiana na kutokukata tamaa. Tunamkuta mtu mmoja kipofu, jina lake Bartimayo, mwombaji kipofu. Anakutana na changamoto katika hali yake hiyo hiyo, anakutana na changamoto ngumu sana. Na yeye aliita kukutana na Yesu siku ile, aliita ni fursa, ilikuwa ni fursa ya pekee sana. Lakini akakutana na washirika wa Yesu wanaotembea na Yesu kwenye msafara, na wao wanataka kumlinda Yesu hata asiweze kufanya kazi zake zingine ambazo anapaswa kuzifanya. Naomba tusome Marko sura ile ya 10, tuanze na mstari wa 46. Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata Alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, huyo ni Yesu, na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya nini? Kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Alipaza sauti, na wengi, mstari ule wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Akamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bartimayo katika hali yake hiyo ya kuhurumiwa, watu, Biblia inasema wengi walimwambia nyamaza. Alikuwa amesikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu alimfufua Lazaro, anatenda miujiza. Sasa msafara wa Yesu unapita, ilikuwa fursa nzuri sana kwa Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. Fursa nzuri sana. Lakini sasa Biblia inasema alikuwa pia na wanafunzi wake. Maana yake katika waliosema nyamaza, inawezekana na wanafunzi walikuwemo mle. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wanasema nyamaza, usimsumbue mwalimu. Yaani mashemasi siku ile walikuwa wakali kwenye huo msafara, hawataki mwalimu abugudhiwe, na yeye anataka kutana na Yesu. Pointi yangu umeshaiona kwenye andiko hili. Bartimayo walipokuwa wanasema nyamaza, tumesoma hapa, ndipo sasa yeye anafungulia volume yote ya sauti yake yote, hata ile ya akiba, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akawa wanapeana zamu, ambia Bwana, huyu mimi amenishinda, hebu na wewe jaribu. Anaingia mwingine, tumesema nyamaza, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na huyu akafika mahali akasema, huyu labda anataka watu wengine, na wewe hebu jaribu. Anajaribu naye, tumesema hivi, uelewe Kiswahili wewe Bartimayo, nyamaza. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Si mwisho wakaje? Tumshangilie Yesu. Tumshangilie Yesu. Bartimayo, Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Alionaje Yesu imani? Aliona imani ya Bartimayo kwa kutokata tamaa. Aliendelea. Wanasema nyamaza, anasema hapana, lazima nimuone Yesu. Wewe nyamaza, hapana, lazima nimuone Yesu. Yesu akaiona imani yake. Imani huwa inaonekana. Nataka nikutie moyo. Bartimayo aliposikika kwa Yesu, huwa ninafurahia sana nikisoma hili andiko. Si msafara ukasimama. Mtu ambaye jamii inasema nyamaza, Yesu anasimama, anamheshimu, na msafara wote unasimama kwa ajili ya mtu mmoja mwenye imani, kwa ajili ya mtu mmoja asiyekata tamaa, ambaye Yesu anataka amsaidie. Aliposimama Yesu akawatuma wale wenye kihelehele waliokuwa wanasema nyamaza, tunakukemea wewe, nyamaza. Akamtuma mmoja, wewe hebu mwite, niitie. Akawa anainama inama, nasema niitie huyo mtu. Ambia inuka anakuita. Tena akatumia neno la kiroho, jipe moyo, inuka anakuita. Si neno la kiroho hilo. Yule jamaa akainuka akaja kwa Yesu. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie? Nataka nipate kuona. Nikupate kuona Basi enenda, imani yako imekupata, imekuponya. Biashara imeishia hapo.
Jamaa kugeuka namna hii, macho yanaona. Kwa sababu ya nini? Ya imani. Kwa sababu ya nini? Ya kutokata tamaa. Kuna kitu hapo katikati. Alipoinuka, Biblia inasema akalitupa vazi lake. Kwa nini alitupa vazi? Na hilo vazi ni vazi la namna gani? Vazi hilo alilolitupa Bartimayo ilikuwa ni sare ya watu wasioona wakati ule, hasa wale ambao walikuwa wanakaa pembeni mwa njia ili waweze kufanya nini? Kuomba, kupata msaada. Walikuwa na uniform zao. Kwa hiyo lile vazi aliposikia Yesu anamwita, akaamini moyoni mwake kwamba sitahitaji hiyo uniform tena, sitahitaji hiyo sare. Kwa hiyo alitupa ile sare ya kuitwa asiyeona kabla hata ya kufika kwa Yesu. Kwa imani akaitupa. Alipoitupa akamwendea Yesu, hana lile vazi, akapokea muujiza wake. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Nataka nikuambie mpendwa wangu, mwana Yerusalemu pamoja na wageni wetu, fanya kama Bartimayo, tupa vazi la kukata tamaa, litupe, achana na kukata tamaa. Kukata tamaa, adui anapata nafasi ya kufanya mambo anayotaka ayafanye kwa maisha yako, lakini kwa imani, kwa kumtazama Yesu, kwa kuendelea mbele, tunapokea yale ambayo Mungu amekusudia. Ninapohitimisha, niwape mfano mwingine mmoja. Kama muda utatosha nitaongeza wa pili, lakini na mfano mmoja mzuri. Twende katika Kutoka sura ya 26. Haya ni mafundisho ya muhimu sana. Hiki ni chakula cha watu wanaotembea na Mungu katika mazingira ya aina yoyote na bado wanaendelea kuwa washindi. Kutoka sura ya 26 kuna mfano mwingine mzuri sana wa kutokata tamaa. Kutoka 26 tuanze na nitakupa mstari sasa hivi. Kutoka 26, fungua. Hapana, sio Kutoka, Mwanzo, samahani, Mwanzo 26. Siko karibu karibu Kutoka na Mwanzo. Mwanzo 26. Sawa kabisa. 26 na mstari tuanze na wa 12. Tuanze na wa 12. Mwanzo 26 mstari tuanze na wa 12. Tuangalie habari za mtu mmoja anaitwa Isaka. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, maana yake wakamwonea wivu. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamefanya nini? Wamefanya nini mlio na Biblia? Wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. 18 Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Hivi sasa kuanzia 19 hivi ni visima vipya. Unifuate vizuri, kuna fundisho kubwa sana hapa. Hivi ni visima sasa wanachimba vipya. Vya kwanza vile vimefukiwa na maadui, wamefukia. Sasa kachimba visima vipya. 20 Wachungaji wa Gerari wakagombana Na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo wakakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Kisima cha kwanza hicho. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake nini? Sitna. Cha pili hicho. Akaondoka huko akachimba kisima kingine. Cha ngapi hicho watakatifu? Cha tatu. Wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Tuache kwanza vile vilivyofukiwa. Visima hivi viwili anavichimba, wale maadui wanavigombania. Cha kwanza wanagombana naye, anakiacha. Bwana asifiwe. Anafanya nini? Anakiacha. Wanakuja tena wanagombana naye kwenye kisima cha pili, anakiacha. Nataka kuwauliza, hii inaonyesha kukata tamaa? Kuendelea kuchimba visima inaonyesha kukata tamaa au kutokata tamaa? Kutokata tamaa. Akachimba cha tatu, cha tatu hawakukigombania, akakiita na jina Rehoboth. Maana yake Bwana amefanya nini? Ametupa nafasi. Kutokata tamaa, kuna siri ya ajabu kutoka kwa Mungu ambayo inakusababisha ufike kwenye viwango vya juu vya kutembea na Mungu. Ukisoma sasa baada ya hiki cha tatu waliposhindwa kukigombania, ukisoma hapo chini mwenyewe kwa faida yako utakuta ya kwamba hao maadui sasa walichokifanya wakasema, inabidi huyu mtu twende tu kupatana naye, maana imeshindikana. Kwanza tulifukia vile vingine bado akavifukua, tumerudia kuvifukia, amechimba vipya, na tumeshindwa sasa kumdhibiti huyu, hadhibitiki huyu, twende tukapatana naye. Walifunga safari mpaka kwa Isaka, wakaenda kuinama mbele yake, wakasema tunaomba tupatane na wewe ndugu yetu, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Hebu tumshangilie Yesu wa Nazareti. Walienda kuinama kwa Isaka. Baada ya hayo yote sasa, cha ajabu, hata vile visima vya kwanza sasa vyote walivyo vyote alirudi akavifukua vyote. Nataka nikuambie, kuna watu wanajaribu kusimama mbele yako kama maajenti wa shetani kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia. Nataka nikuambie, Yesu hawezi kuzuiliwa kukubariki na mtu ambaye anasimama mbele yako. Atachimbua hata zile baraka ambazo wamejaribu kufukia kwenye maisha yako. Mshangilie Yesu wa Nazareti. Haleluya! Hakuna atakayesimama mbele yako. Wale watakaosimama mbele yako watakuona unaendelea mbele, unafanikiwa. Maana wapo watu ambao huwa wanajipanga kwa wengine. Na miaka hii tulionayo, nataka nikuambie kuna hila za namna nyingi sana. Kuna hila katika maeneo ya kawaida, kuna hila mpaka kwenye maeneo mengine ya watumishi. Watu wanatengeneza kabisa. Mnazifahamu hizi filamu za wa Nigeria hizi za kuigiza hizi. Mtu anatengeneza jambo kwa mtu, anazunguka, anatengeneza, anaita watu, anawaambia tufanye hivi na hivi ili tumkomeshe. Na hii nasikitika kusema imeingia mpaka kwenye nyumba ya Mungu. Mnielewe vizuri. Watu wanakaa, wanaenda kupeleka maneno ya uchonganishi kwenye ndoa ya mtu. Nawaambia, unafahamu mke wako tumemwona kwenye kona fulani, tumemuona alikuwa amevaa nguo ya hivi na hivi. Au unafahamu tumemwona mume wako amekaa mahali fulani kwenye kona fulani, swaga anavaa hivi, alafu na miwani, ni yeye kabisa. Mama wa watu anajishika kichwani, kumbe la kutunga, kumbe ni jambo la kutunga. Anapiga yowe hapo, jambo la kutungwa. Kuna vitu siku hizi zinatungwa. Kama sio hayo niliyoyatolea mfano, yapo mengine. Kuna watu wameingia kwenye mtego wa kuingia kwenye Maneno ya kuwabambikiza watu, wanatengeneza uongo na ni wapendwa, wanakubaliana, halafu wanalizusha, wanataka tunataka tumkomoe, sinaonekana yeye anaaminika aminika sana, na yeye tumchafue. Nakwambia visima vitafukuliwa, nakwambia visima vitafukuliwa, nasema visima vitafukuliwa. Wewe wakutupia uchafu usio wa kwako, nakwambia itajulikana. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnakumbuka kitabu cha Esther, habari za Hamani na Mordekai? Wangapi mnakumbuka? Mnamkumbuka Mordekai? Mordekai alifanya jambo zuri sana kwenye ule ufalme. Ukisoma vizuri, Mordekai aliwahi kukuta kuna siri imetungwa dhidi ya mfalme mwenyewe. Walitaka kugundua ile siri. Alipoigundua ile siri, akaenda kwa mfalme kwa kumponya kama afisa usalama, akaenda akamwambia kuna jambo hili na hili litakuja, na waliotunga ni hawa na hawa. Ikawekwa kama siri, na kweli ulipofanyika uchunguzi ikagundulika wale watu walitaka kufanya madhara kwa mfalme. Habari hiyo ikawekwa kwenye mafaili, haikujulikana ya kile ambacho Mordekai alikifanya kumwokoa mfalme. Muda ukapita, muda ulipopita, wakati sasa wanaendelea, ikapigwa sasa hila kwamba Wayahudi wafanye nini? Waangamizwe wote. Ikatungwa kabisa, ikatengenezwa na barua zikapelekwa huko na huko. Na mtu mmoja alikuwa mkubwa katika ufalme anaitwa Hamani, ndio msaidizi wa mfalme, akatunga kabisa na akaweka na mti wa kumsulubisha Mordekai, akauandaa kabisa kwamba hili jambo sasa tulilotengeneza limeiva, kwa sababu limeiva hata ponyoka huyu Mordekai. Wakatengeneza na mti wakauweka uani kwenye ua wa nyumba. Sasa liliposikika hilo jambo la Wayahudi, si Esther, mnaijua hii habari. Esther kaitisha maombi, nchi nzima ikaomba, na yeye akaomba na wafuasi wake. Mordekai akaomba, ndio alimletea Mordekai, ndio alimwambia Esther, omba, kuna jambo linakuja baya hapa, omba. Walipofanya yale maombi ya pamoja, Esther anaomba, Mordekai anaomba, Mungu akatengeneza njia. Esther akasema hivi, nitakwenda kwa mfalme hata kama hajaniita, na ni malkia na ni mke wake, lakini sheria ya wakati ule usipoitwa na mfalme hata mwezi mzima huwezi kuingia. Akasema Esther akasema, nitaenda kwa mfalme na nitaingia kinyume cha sheria, kama ni kuangamia niangamie kwa ajili ya kutetea watu wangu. Esther akaingia. Alipoingia, mume wake ambaye ni mfalme akamwambia, una haja gani? Akaeleza Esther akamwambia, kuna jambo lipo, naomba mfalme jioni uje kwa chakula. Hayo mambo tu tutayaweka tu vizuri. Njoo kwanza kwa chakula baba, baba kwa chakula kwanza. Esther akatengeneza msosi mzuri siku ile, akaita na wazee na watu. Mfalme akaandaliwa chakula pale, wakala wakashiba. Waliposhiba, mfalme akamwambia Esther, niambie sasa haja ya moyo wako. Esther akadiverge, akakwepa, akamwambia kama nimepata kibali machoni pako, kesho tena kuna chakula kingine. Hapo sasa nitakuja kusema mfalme uje tena kwa chakula kesho. Mfalme akasema sawa mama, nitakuja kesho yake. Sasa wako kwenye chakula pale. Esther akaulizwa sasa na mfalme. Mfalme namuuliza Esther, niambie sasa haja ya moyo wako, maana hata nusu ya ufalme mimi naweza kukupa. Naambia kuna mtu anatutaabisha hapa na ameweka kampeni tuangamizwe wote. Mfalme akashtuka, kuna mtu ameweka kampeni muangamizwe wote. Nani huyo? Sio huyo Mordekai. I see. Na ameandaa huyu Mordekai ndio no, Hamani, anaitwa Hamani. Si huyu huyu. No. Kasema huyu Hamani ameandaa mti wa kumsulubisha mjomba wake Mordekai. Kweli ikaitishwa. Ule mti ulikuwa kama msalaba. Aliuandaa Hamani wa kumsulubisha Mordekai.
Ile hila aliyoiandaa mfalme akaitisha huo huo mti aliyouandaa Hamani umsulubishe Mordekai. Mfalme akaagiza ya kwamba mara moja mti huu ulioandaliwa na mhusika, ndipo sasa mhusika mwenyewe awekwe kwenye huo mti. Hamani alifia kwenye mti aliyouandaa mwenyewe akimwandalia Mordekai.